Mambo ni aje mtazamaji wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Bwana, inasemekana kwamba Harmonize pamoja na Hamisa Mobetto ni kama wana act, kublokiana kwa sababu inasemekana kwamba katika platform nyingine inaonekana kabisa kwamba wanapiga mapozi ya kufanana. Yaani maana yake ni kama wanapigiana simu, lakini pia kwa namna moja ama nyingine kila mtu ameonekana kuweka pozi kama yupo na mwingine. Sasa kuna posti moja ambapo tunaona jamaa mmoja mdau akasema hivi, hawa bado wameblokiana tu, hemu warudiane kwa sababu kwa namna moja ama nyingine sio vizuri kwa wawili hawa kugombana. Na kimsingi haijajulikana kwa nini mpaka sasa hivi Harmonize pamoja na Hamisa Mobetto wameshindwa kuelewana, kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba Harmonize pamoja na Hamisa Mobetto labda pengine wanataka mapenzi yao yasiwe public, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine inaweza kuleta sintofahamu. Sasa kuna posti moja ambapo tunaona Harmonize akiwa ameshika simu yake aina ya iPhone, nadhani ni macho matatu, nadhani iPhone 14, lakini pia Hamisa Mobetto akiwa naye pia ameshika simu iPhone yake akiwa pia anacheza huko katika pande za TikTok wakiwa wanaenjoy katika nyimbo ambazo wanazisikiliza. Sasa maoni yalikuwa kama yafuatavyo. Mmoja anasema yani Hamisa na yeye anaimba hiyo hiyo ngoma anaimba Konde, walai anaibisha aje hapa, au sio? Manake wote walikuwa wanasikiliza wimbo mmoja, au sio? Yani manake Harmonize unavyoona hiyo picha pamoja na Hamisa Mobetto wote walikuwa wanasikiliza wimbo mmoja. Unaona bwana, Harmonize ameimba nyimbo nyingi sana na kuna nyimbo ambayo ameweza kuimba pamoja na jamaa mmoja kutoka pale katika nchi ya Rwanda. Sasa nyimbo hiyo hiyo pia Hamisa Mobetto amekuwa akisikiliza pia katika pande zake za TikTok, kitu ambacho kinasemekana kwamba Harmonize pamoja na Hamisa Mobetto penzi lao ni la siri kweli kweli, na kwa namna moja ama nyingine huwezi kugundua, kwa sababu mimi nakusanua hapa, yani mimi niko hapa kukusanua kitu gani ambacho kinaendelea. Hii nyimbo ambayo naisikiliza Harmonize ndio nyimbo hiyo hiyo ambayo naisikiliza Hamisa Mobetto at the same time. Kwa hiyo tunaona kwa wakati mmoja wanasikiliza wimbo mmoja, hii ikiashiria kabisa kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea. Unaona bwana, kuna kitu ambacho kinaendelea. Kwa nini Harmonize asikilize wimbo mmoja na wakati huo huo Hamisa Mobetto na wakati huo asikilize wimbo ule uliokuwa anasikiliza Harmonize? Inaonekana kuna mapenzi yanayoendelea. Wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.